Mwana Has Billion, unaambiwa mapenzi hayanaga mwenyewe bwana. Leo MacVoice analitangaza penzi lake ye pamoja na mrembo ambaye ni mwanamke aliyefunga ndoa na Harmonize, namzungumzia Sarah kutokea nchini Ufaransa, moja kati ya wanawake ambao pia walifanikiwa kuweza kutengeneza majina yao katika uwepo wa Harmonize tangia kipindi Harmonize alipokuwa bado yupo chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Unaambiwa MacVoice kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ametoa picha na ishara ambayo inaonyesha kwamba ye pamoja na Sarah probably wanaweza kaa kwenye ulimwengu wa mahusiano, lakini kama hawapo kwenye ulimwengu wa mahusiano, basi yeye ana mapenzi ya moyoni kabisa na mrembo Sarah. Alichokitumia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ameposti picha ambazo mnaweza mkawa mnaziona hapo, zinamuonesha MacVoice kama ambavyo inaonekana DP yake, lakini pia jina lake la MacVoice ya MAC na Voice ya VOICE_TZ, na baadaye akawa ameandika Sarah, akaweka na emoji tatu za makopa. Hizi zinaashiria kwamba kuna uwezekano yeye na Sarah kukaa kuna jambo, ama yeye tu anampenda Sarah. Of course hatuhitaji kwenda mbali kujiuliza kwamba ni Sarah gani, maybe tunachokiangalia this time around ni Sarah ambaye anafahamika. Lakini pia akaweka emoji ambazo zinaonyesha watu wawili, emoji ya kike ambayo hata wewe kwenye simu yako unayo na emoji ya kiume ambayo pia hata kwenye simu yako pia unayo. Lakini pia MacVoice alikwenda mbali zaidi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao huu wa Instagram, akaenda Insta story na kuweza kuandika ujumbe ambao unaashiria kwamba anampenda sana Sarah. Anaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Sarah my love, thank you, kwa kutumia emoji kuweka alama ya kopa na alama ya kimkono fulani hivi ambacho kinashukuru. Lakini pia MacVoice alienda mbali zaidi bwana, mara baada ya kama masaa 5 kupita, mara baada ya posti ya kwanza kupostiwa, alikuja akaandika ujumbe mahususi kwa ajili ya Sarah. Aliandika hivi: mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani hivi kwa nini mimi ninampenda sana Sarah? Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani kwa nini ninampenda sana Sarah?
Na nisipokuona na raha nakosa.
Mimi nikasema mwana Has Billion pia hauna budi utambua kile ambacho kinaendelea, na moja ya story ambazo zimekick sana ilikuwa ni hii ya yeye kutoka kimapenzi na Sarah aliyekuwa mpenzi wa Harmonize. Hatuna uhakika 100% ya kwamba wameshatoka ama ndo kwanza naanza, lakini mimi kazi yangu ni kukusogezea zile update ambazo nakuwa nimezipokea. Ukiachana na hii, pia ninayo exclusive hii kwa ajili yako.
Hayo yote nimekuwa naenda nikishindwa, naenda nikishindwa. Sikuwa najua ni nini kinachonifanya nishindwe au kinachonifanya nisiweze kudumu na wale wenza wangu katika mahusiano. Lakini leo kupitia Mr. Right nitaenda kuelezea yote yale ambayo nilikuwa nikiyapitia na kwa nini yalikuwa yananifanya nishindwe. Lakini kabla ya yote nishukuru tu Hello Mr. Right ni kitu ambacho mimi binafsi kimekuja kunipa faraja sana, kwa sababu katika maisha yangu yote ambayo nimekuwa nikipitia ya mahusiano mengi nimekuwa nikiyavunja au yakivunjika kutokana na mimi na wenza wangu kutoendana, either kitabia ama kiaina fulani ya mapatano yamekuwa yakishindikana. Kwa hiyo huwa either yeye au mimi tunaamua kuyavunja yale mahusiano. Lakini leo hii kupitia Mr. Right naona kabisa wale wengine ambao hawajaingia kwenye mahusiano au wameshakuwa na mahusiano ila hawana mahusiano sahihi, wanaenda kupata mahusiano sahihi. Even mimi binafsi natamani siku zingekuwa zimerudi nyuma nikamtafuta mwenzangu kupitia Mr. Right, lakini ndio mambo yashakuwa mengine. Kiukweli nimekuwa kwenye mahusiano mengi na yote yalikuwa yakinishinda kwa sababu ya tabia. Tabia tofauti tofauti. Zile tabia, let's say mwenzio mlevi, labda mwenzio hakutreat vizuri, au hayuko lovely, au sio msomi. Unajua katika mapenzi kila mtu ana ile aina ya mahusiano ambayo anayapenda. Lakini kwa nini unakuta hupati kile ambacho unakipenda? Kwa sababu tunakuwa tunaingia tu bila kila mmoja wetu kumjua mwenzi wake. Lakini kupitia Mr. Right, kitu ambacho Wamenionyesha au nimejifunza kiukweli, au wanaofuata wote naamini hawatakuwa wakivunja mahusiano, kwa sababu kwanza watakuwa wanawapata wenza wao sahihi kwa kutaka kile ambacho wao wanakitaka. Kivipi? Mtu unaanzisha mahusiano na mtu humjui alikotoka, anafanya nini, ni wa aina gani, ana tabia gani, mnajikuta tu mko kwenye mahusiano. Sasa kwenye Mr. Right, kabla hujammeet mwenzio, kuna CV utakuwa unapata. Let's say bwana, mimi nataka kudate na mtu anaitwa Devi. Devi ni mtu wa aina gani? Devi atakuja pale atajielezea yeye ana tabia hii, ana hiki, ana hiki. So kama mimi ni mtu ambaye napenda zile tabia Devi anazo, basi nitajikuta nime date na Devi. Kama sio, ila Musa ametangaza tabia zake ambazo mimi nazipenda, basi nitaacha Devi, nitaenda kudate na Musa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimekipenda katika hii Mr. Right. Mimi binafsi nitakuwa katika Mr. Right nikiwa kama mtetezi kulingana na maisha ambayo nimepitia, kwa sababu maisha yangu mengi ya mapenzi yako mitandaoni au yako wazi. So kutokana na maisha yale ambayo nimepitia, nadhani wakurugenzi au uongozi wa Mr. Right uliona ni mtu sahihi ambaye naweza kuwa nikiongea na wenzangu kuwaelezea au kuwashauri wanatakiwa wafanye nini ili wapite kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu sio kwamba mimi ni sahihi sana, hapana. Hata mimi ndio maana nilikuwa naachika achika huko nyuma, kwa sababu I'm not perfect. Lakini kupitia Mr. Right utampata mtu ambaye yuko perfect. So mi binafsi ni washauri mabinti, wanaume kwa wanawake, from now unamtaka mwenza wako, hebu njoo Mr. Right. Utampata yule mtu ambaye wewe unamtaka. Utakutana na kile kitu ambacho wewe umewaza kwamba siku fulani ningekuwa na mtu wa aina fulani angekuwa perfect kwangu. Kwenye Mr. Right yupo. Pia napenda kuwapa nafasi wengine watu ambao labda wanahisi wanahitaji kushauriwa au kuona kwamba huyu mtu ambaye naenda kumdate yuko sahihi, kupata nafasi ya kuwa naongea nao. Naongea nao kivipi? Kuna time inafika labda unamdate mtu, kumbe kuna vitu vyako vingine ulimficha, yeye hajui. Unakuta labda sometimes, kwa mfano mimi ni kikojozi, lakini siwezi kukutana tu na mtu nikamwambia bwana, mimi unataka kunidate lakini mimi nakojoa kitandani. Hapana. Kwa hiyo kwenye CV yako ya Mr. Right utakuwa umejielezea pale. Sasa yule mtu kama kweli atakuwa yuko tayari, atakuwa tayari tu straight, kwa sababu tayari anajua ile tabia yako. So kwenye Mr. Right tutakuwa na section ambayo inasema, je, uko tayari kummeet yule mtu ambaye unahisi ana hili tatizo lakini nitalipokea kama la kwangu? Je, uko tayari? Kwa hiyo mimi kama mimi niseme I'm so happy kuingia katika Mr. Right. Kwanza ni kipindi ambacho nilikuwa nakipenda sana, nilikuwa nakifuatilia sana, and nilishawahi kuwish kuwa katika hii crew. Yeah, kwa sababu nilikuwa nikiangalia, napenda the way Dr. Lulu pale akianza kutoa maagizo yake, lakini kuna muda kabisa unaona alipoongea Lulu hapa ningejazia na hiki. Si unajua Wakongo kwenye mambo haya. Kwa hiyo unaona kabisa hapa Lulu angeongezea na hiki, ina maana yule mtu ambaye anatafuta mtu wake perfect ingekuwa hivi. So I'm here kuongeza nguvu katika kuwatafuta wale ma Mr. Right. Naamini wale wote ambao watashiriki season 2 watapata watu walio sahihi, na tutaenda kufanya kile ambacho hata mwanzo kama ulikuwa hujui mwenzio ana hiki, basi utakifahamu. Na kabla hujaingia kwenye mahusiano, utakutana na dada yako hapa, nitakuelezea na nitakuuliza, je, uko tayari?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.